Kituo cha afya cha ADN Care kwa kushirikiana na serikali wamefanya vipimo vya magonjwa mbalimbali bure kwa wananchi zaidi ya 400, wengi wao wakiwa ni kutoka mkoani Arusha, ambapo idadi kubwa ya watu waliopimwa inaelezwa kwamba watu 100 wamekutwa na ugonjwa wa presha, huku wakifuatiwa na ugonjwa wa pili aina ya gout, ambapo imeelezwa kwamba ugonjwa huo aina ya gout unaathiri viungo vya mwili unaosababishwa na kuwepo kwa kiasi kikubwa kuliko cha kawaida cha tindikali aina ya uric acid katika damu. Kupitia kambi ya uchunguzi na matibabu ya siku 3 iliyofanyika mkoani Arusha, imeelezwa kwamba kuna uhitaji mkubwa wa jamii kupima afya zao, ambapo mkuu wa polisi wa wilaya ya Arusha Regina Matagi ameeleza jinsi alivyofanya vipimo zaidi ya 5 bure na kupata elimu, huku akisisitiza jamii kupima afya zao.
Kwa majina naitwa Georgina Richard Matagi, ni mkuu wa polisi wilaya ya Arusha. Kwanza kabisa nipende kushukuru hospitali ya ADN au kituo cha afya cha ADN ambacho niliweza kuona matangazo kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ikitangaza kwamba kutakuwa kuna kambi ya vipimo mbalimbali, lakini vipimo hivi vikitolewa bure kwa ajili ya wananchi wa Arusha katika wilaya ya Arusha. Yoyote ambaye anaweza kuja kufika kupata huduma aweze kufika. Mimi binafsi kutokana na kazi zangu nikaona kwamba ni vyema na mimi nipate nafasi ya kuja kufanya check up kwa sababu ya kazi zetu. Nashukuru Mungu nimeweza kupata nafasi siku ya leo kwa sababu kambi ilikuwa ni kutoka tarehe 6 mpaka tarehe 8, lakini nikaona nije kupima. Nashukuru Mungu nimekuja kupima vipimo ambavyo vilitangazwa kutoka kwenye kambi hii. Nimepima kisukari, nimepima gout, nimepima meno, nimepima macho, nimepima mafuta kwenye damu na vipimo vingine. Nashukuru Mungu nimepata vipimo vyangu, lakini majibu ya vipimo ni daktari na mgonjwa. Ila ninachoshukuru, najua sasa hivi afya yangu ikoje, nini natakiwa nifanye, nini nisifanye. Kwanza watendaji wake wana customer care nzuri, wamenipokea vizuri, wamenipa maelezo vizuri, mpaka nikafarijika, nikaridhika na kuanza kufanya vipimo kwamba inawezekana nikapima bure, lakini wakati mwingine naweza nikapima mwenyewe kwa pesa yangu. Lakini niliuliza swali moja zuri kwa mtu wa meno. Nikamwambia naweza nikafanya meno kila siku, akanipa elimu nzuri sana. Huwezi ukafanya uchunguzi wa meno kila siku, lakini kwa mwaka at least mara moja. Kwa hiyo huduma ni nzuri na zinatibika vizuri na hospitali ni nzuri sana. Mimi nimefanya bure na kesho natumaini kesho nitaambia askari wangu wengi wakipata nafasi waje wapime ili kujua afya zao.
Dr. Agrey Mapunda ameeleza jinsi kulivyokuwa na idadi kubwa ya wagonjwa wa presha pamoja na ugonjwa wa gauti.
Kwa majina naitwa Dr. Agrey Mapunda, ni daktari kutoka kituo cha afya cha ADN Care. Leo tulikuwa tuna kambi ya uchunguzi na vipimo bure ambayo ilikaa kwa muda wa siku 3 kuanzia tarehe 6 mpaka leo tunahitimisha, na tumeona kwamba kuna uhitaji mkubwa sana wa huduma za afya katika jamii yetu, kwa sababu kwamba tumeona kuna watu wengi ambao hawajakuwa na uwezo. Pia tumeweza kuwasaidia kwa kuwatibia kwa nusu gharama ya vipimo vya kawaida, lakini pia tulikuwa tunafanya uchunguzi wa bure katika vipimo zaidi ya 5 na katika kada tofauti tofauti ambazo pia ni za macho pamoja pia na huduma za meno, lakini pia tumepima vipimo vya sukari pamoja na vipimo vya gauti, vipimo vya mafuta kwenye upande wa damu ambao ni cholesterol, vipimo vya pamoja na kuangalia kitu kinaitwa body mass index, uhusiano wa urefu na uzito, weza kushauri watu vizuri katika ulaji na maisha ya kila siku. Katika kambi hii ya uchunguzi wa vipimo wa afya bure tumehudumia wagonjwa wengi ambapo takriban wagonjwa 400 tuliwaona katika siku tofauti tofauti katika siku 3 za kambi ambayo tulikuwa tukifanya. Kimsingi tumegundua kwamba watu wengi huwa hawahudhurii vituo vya afya kwa ajili ya uchunguzi mbalimbali kwa sababu pia walikuwa wanahofia kwenye upande ambao ni wa gharama. Lakini pia kama sisi wadau wakubwa wa maendeleo na pia tunashirikiana na serikali kusaidia wananchi mbalimbali kuhakikisha kwamba wanapata afya ambayo ni bora, tunaona kwamba ni muhimu tukashirikisha pia jamii yetu husika kuweza kuwafanyia uchunguzi. Lakini pia tumegundua kuna wimbi kubwa la magonjwa ambayo sio kuambukiza, kwa maana kwamba kuna wagonjwa wengi ambao wana changamoto ya shinikizo la damu ambao ni pressure ya kupanda, lakini pia wengi wamekuwa na changamoto ya kitu kinaitwa gout ambao tunasema ni uric acid. Lakini sio hivyo tu, na wengi pia wamekuwa na changamoto ya kuwa na mafuta ambayo ni ya ziada ambayo yanapelekea kupata changamoto mbalimbali kama vile pressure ya kupanda na magonjwa ambayo ni ya kwenye upande ambao ni wa moyo. Kwa upande ambao wagonjwa tuliona kwenye upande ambao ni wa gout ni wagonjwa takriban 80. Kwa upande ambao ni wa pressure wagonjwa walikuwa ni wengi sana, kuna ambao walikuwa hawajagundulika kabisa na kuna ambao walikuwa na changamoto wanakiwa kutumia dawa mbalimbali za pressure, hao walikuwa takriban wagonjwa kama 100.